Sasa leo tumeanza ziara yetu ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Kigamboni na tumeanza kwa kata hii ya Pemba Mnazi na tutafikia kata zote ambazo ziko ndani ya wilaya yetu. Kwa kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona miradi yote ambayo tumeitembea katika kata hii ni miradi ambayo imeanza kujengwa tangu ambapo Mheshimiwa Rais ameingia madarakani 2021 mpaka na 23. Kwa kata hii ya Pemba Mnazi tu tumeanza kutembea miradi tangu asubuhi na mpaka sasa hivi mchana ndo tumemaliza. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ni mkubwa sana na mambo yanayoendelea ni mazuri, tunamshukuru. Na kikubwa ambacho mimi nataka kukisema ni kwa ndugu zangu wananchi wa kata ya Pemba Mnazi, katika miradi hii ya sekta ya afya, elimu, barabara, maji na mengineyo, tuitunze, tuitumie. Imeletwa kwetu na Mheshimiwa Rais, imeonyesha tija na sisi tuendelee mpaka vizazi vingine vijavyo ikute miradi hii. Lakini pia tumekutana na changamoto ndogo ndogo kwenye hii miradi ambazo sio kubwa.
Bonya, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Ni kweli leo tulikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa DC kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata yetu ya Kigamboni. Tumeanzia Pemba Mnazi Sekondari, tumeenda kituo cha afya Tundisongani, tumeenda Tundisongani Sekondari. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa DC na tunaahidi kuyafanyia kazi pale ambapo kuna mapungufu, ambapo walipopita wameona mapungufu hayo. Asanteni sana.
Jina langu ni Grayson Mwikola, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM wilaya ya Kigamboni, lakini leo hapa nipo kumwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni, ndugu yangu Siku Njema Yaya Shabani, katika kusimamia utekelezaji wa ilani. Sisi kama chama wenye ilani yetu leo tulikuwa tuna ukaguzi wa miradi yote ya utekelezaji wa ilani, na leo tumetembelea miradi takriban 11 ndani ya kata ya Pemba Mnazi, na tumeona miradi mingi imetekelezwa karibia kwa asilimia 80. Sisi kama chama tutahakikisha miradi kwa zile asilimia ndogo zilizobakia kabla ya mwaka hujageuka 2024 miradi hiyo yote hiyo imekamilika. Tumeona Mheshimiwa Rais ameweka hela nyingi katika miradi yote ya maendeleo ndani ya wilaya ya Kigamboni, hususan kwenye kata ya Pemba Mnazi ambao leo tumeitembelea, tumeiona kwa macho yetu. Mapungufu yapo madogo madogo, lakini vile vile watendaji, baadhi ya watendaji hawakufanya vizuri kwenye baadhi ya miradi, na hii tumechukua kama changamoto. Tumewaagiza serikali ili nao wakalifanyie kazi. Tumeiagiza serikali, Mheshimiwa DC akalifanyie kazi yeye pamoja na watumishi wake, lakini mkurugenzi vile vile akasema na watendaji wake yale yaliyobakia ni madogo madogo ambayo yanaweza kufanywa kazi wakati wote, lakini asilimia 80 ilani imetekelezeka. Tunaamini 2024 2025 kwetu mambo yataenda vizuri. Asante sana.